Nimechoka.
Mke wangu sikia, sikia mke wangu.
Hapana, naondoka.
Acha ili begi kwanza. Acha ili begi, acha ili begi. Mke wangu unataka kwenda wapi? Eh?
Jana ulikuwa unaongea na nani?
Sasa mke wangu mimi kuhusu jana sikuwa naongea na mtu yeyote.
Jana nimekusikia kabisa unaongea na simu na mwanamke afu unaniambia uko ongea na mtu yoyote. Nimesikia kabisa anasema amekumisi kweli na sijui hata umempa mara ngapi.
Ah, nimempa nini sasa?
Nimesikia kabisa anasema amekumisi na kutaka uende, nasikia baridi.
Nisikilize, nisikilize mke wangu.
Hapana Cham, mimi naondoka.
Nisikilize basi mke wangu. Mimi nilikuwa naongea na mtoto wa anti yangu. Amezoea kunitania sana. Mara nyingi ananiambia si baby baby nimekumisi nimekumisi.
Utani gani wa kuitana baby? Mtoto wa nani kwanza umesema?
Si mtoto wa anti.
Mtoto wa anti akuite baby? Hivi kweli inaingia akilini mtoto wa anti akuite baby?
Sasa yule amesoma nje ya nchi.
Kwa hiyo ndo akuite baby?
Kwa hiyo ana tamaduni za huko nje. Akija hapa yeye mtu kakake anamuita baby.
Aha, kwa hiyo tamaduni za huko nje, kwa hiyo yeye ndo aje akuite wewe baby.
Basi mke wangu sikia, tutoke hapa hadi kwa anti.
Hapana.
Tukamuone huyo mtoto wake. Sasa ukiondoka mimi nitabaki na nani?
Usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Huyo ni mwanamke wako na nimesikia kabisa unaongea naye. Na kwa nini nakupigia usiku? Eh? Kwa nini nakupigia usiku simu?
Sasa mimi ndo nimemtuma nipigie muda huo. Mke wangu jaribu kunielewa basi.
Na usichokijua mimi sikuwa nimelala, nimesikia kila kitu. Sio unaleta, yaani wewe unataka kubadilisha ukweli uwe uongo. Kwa nini Cham? Mimi nakwambia naenda kumwambia na mamangu nimechoka Cham, niache.
Mke wangu nisikilize basi, usiondoke.
Hapana, lazima nikamwambie mama, haiwezekani.
Mke wangu, naomba unielewe basi.
Kwani mimi kwangu nakosa nini?
Sikosi kitu kwako, ni tamaa tu basi, naomba nisamehe mke wangu. Sikuchiti tena.
Hapana. Hapana Cham, umeshalala naye kweli? Serious?
Ah, sijalala naye ndo kwanza nilianza kumtongoza.
Kumbe nilivyovisikia ni kweli. Cham, utanikuta kwetu.
Nisamehe.